Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo zinajiri ama zinapotokea. Basi sehemu pekee pa kuweza kuzipata taarifa hizi mabibi na mabwana ni hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Wakati mwingine mzuri kabisa ambapo utakuwa ukiweza kupata faida ya kuweza kuzipata taarifa zetu. Ikumbuke ya kwamba pindi ambapo utakapokuwa umeweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupata ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kukujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujili, nawe bila shaka unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa haki yako ni kuweza kukufikia moja kwa moja kwenye simu yako. E bana, unafahamu ya kwamba Young African wanajiandaa mchezo wa kombe la shirikisho. Hapa nazungumzia kombe la FA CRDB Confederation Cup, ambapo ni fainali ambapo inatarajiwa kuweza kupigwa tarehe 2 ya mwezi mpya ambao unaoanza mwezi wa 6, ambapo utakwenda kushuhudia fainali hizo zikiweza kupigwa katika uwanja wa New Amani Zanzibar pale ambapo utakwenda kushuhudia gemu hiyo ikiweza kuchezwa hapo, na itakwenda kujulikana nani ni bingwa, nani kinara, nani ni bora kwenye fainali hiyo. Kuelekea fainali hiyo, Yanga na Azam wamekutana mara tatu msimu huu. Fainali ya FA ambayo inakutana kesho kutwa itakuwa mechi ya 4 kukutana. Yanga na Azam ngao ya jamii, Yanga akiweza kushinda bao 2-0. Yanga anashinda bao 3-2. Hapa ilikuwa ni ligi kuu ya soka Tanzania bara. Yanga Azam anashinda 2-1, ilikuwa ni kwenye ligi kuu. Fainali ya ligi ya fainali ya CAF Confederation itachezwa Amaan Complex Stadium. Kama nilivyoweza kukwambia, wachezaji hao watakutana nyumbani, ambapo ni Mudathir Yahya, Faisal Ibrahim Bacca, Sheikh Ibrahim. Unaona bana, safari yao ilikuwa kama ifuatavyo kuelekea huko kwenye mechi hiyo, ambapo unashuhudia kwamba Yanga alikutana na Housing, akakutana na Polisi Tanzania, Dodoma Jiji, Tabora United pamoja na EF. Takwimu zao kwenye mashindano yote ya TFF katika misimu mitatu iliyopita, Yanga anaonekana ameweza kushinda michezo mingi akiwa ameshinda michezo takribani ambapo wamekutana mara 10 katika misimu mitatu, ambapo mechi ambazo wamekutana ni mechi 10 kama nilivyokuambia, Yanga akishinda mechi 7, Azam akishinda mechi 2, draw ikiwa ni mechi moja. Sasa ni zamu yao, nini kitakachokwenda kuweza kutokea katika mtanange huo mkubwa kabisa na maalum kabisa kwa klabu ya Young African. Watajua kwamba ni nani atakuwa mtanange, nani atakuwa bora katika mtanange huo. Sasa taarifa ambayo nimekusogezea hapa kubwa nyingine ni kuhusiana na mwamba wa Lusaka, si mwingine bali ni Clatous Chota Chama, kama ilivyoweza kuzungumzwa mapema kabisa kuhusiana na Chama juu ya kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sport Club na kujiunga na klabu ya Young African, kama taarifa ambazo zilivyoweza kueleza kwamba nyota huyo anaenda pale katika miamba ya soka. Hapa anazungumzia klabu ya Young African. Taarifa rasmi zinasema ya kwamba hali ya Chama na Simba mambo yamezidi kuwa ni mabaya kweli kweli kwa Clatous Chota Chama. Kwa taarifa za ndani kwamba mwenyekiti wa Simba Try Again alitaka kuweza kumbakisha Chama, ila rais wa heshima Mo hayuko tayari kubaki na Chama. Badala yake amemwambia mheshimiwa, kama unataka kumbakisha mwamba wa Lusaka, saini fee, yani ada ya usajili utatoa wewe, kitu ambacho Try Again hayuko tayari kuweza kukifanya. Mo anahitaji sura mpya na damu changa, ila Try Again anahisi Chama bado na miaka miwili mingine kabisa ya kuweza kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Upande mwingine, Chama tayari amekubaliana kila kitu na Yanga kuanzia ada ya kusaini fee, bonus, mshahara na makazi pamoja na usafiri. Kinachosubiriwa ni kumwaga wino wake pale mkataba wake utakapomalizika na Wekundu wa Msimbazi. Narudia tena kusema msimu ujao pengine Chama na hapa nazungumzia Chama na Pacome huenda tukawashuhudia kwenye timu moja. Ukipitia maoni ya wengi wanasema ya kwamba mimi mwenyewe naipenda Simba, ila kwa Chama atoke tu, kwani yeye nani atakufukuzishia makocha, ana jipya, aende tu, tunamshukuru kwa mchango wake. Anaitwa Chama GP. Anaitwa Chi Roja anasema kwamba hayo maneno tu, hata wakiwa pamoja Simba sisi hatujali. Unaona bana, huyu hapa anasema afanye hivyo. Unaona bana. Kwa hiyo unaweza kushuhudia comment ni nyingi kweli kweli juu ya mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama juu ya kuweza kujiunga na klabu ya Young African. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia mambo yakiweza kuwa hivyo katika upande wa Clatous Chota Chama. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona Chama je atafanikiwa kwenye hilo kuweza kujiunga na klabu ya Young African, kwa sababu unafahamu kwamba Chama ameshasajiliwa mara kibao kweli kweli, yani mara nyingi juu ya kuweza kusajiliwa na klabu ya Yanga, lakini achezi msimu unaofuata na kutana anacheza kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Gamondi aiomba Yanga imwachie huku Kaizer Chiefs na USM Alger na Simba zikimnyemelea. Mazungumzo kati yetu na Gamondi sio mabaya, lolote linaweza kutokea. Muhimu sasa tunamsikiliza yeye kwa sababu katuomba tumwachie atimize majukumu yake na amekiri kuwa na furaha ndani ya timu, alisema moja kati ya viongozi wa Yanga kwa sharti la kutotajwa jina. Inaelezwa kuwa pia klabu hiyo imempatia kocha Gamondi ofa ambayo mara mbili ya kile ilichokuwa anapokea katika harakati za kumshawishi aendelee kusalia katika kama kocha wa klabu ya Young African, na hajafanya maamuzi ya mwisho bado. Mbali na Yanga, klabu ya Simba ya Tanzania, Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini na USM Alger zimetajwa pia kuonesha nia kuitaka saini ya kocha huyo ambaye ameweka wazi kuwa kwa sasa kipaumbele chake ni kusalia na wananchi kwanza. Hahitaji mambo mengi kweli kweli, sijui atoke hapa aende kule, yeye hajahitaji hilo jambo. Kwa hiyo ameonelea kama aendelee kubakia ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo mambo yanazidi kuwa mazuri ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Kwa hiyo tutegemee kuweza kuliona hilo pengine na kusubiri kuweza kusikia usajili utakuwaje, kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi hapa katikati. Ukisikia huyu anakwenda huku, huyu anatoka anakwenda huku. Maoni yako ni muhimu kwenye upande wa comment, niachie hapo.